Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Kwa wasikilizaji wetu wa Tunduma NLC FM, pia mnaweza kutupata online kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Ebeneza TV kwa Kiswahili. Pia usisahau kusubscribe, kulike na comment. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu mwenye enzi yote, mwenye utukufu, hatuna mwingine Jehova aliye kama wewe. Baba, tunakupenda, ndiyo maana tunasema ndiyo kwako. Hatuna mwingine Jehova, hatuna mwingine ambaye Baba tunaweza tukasema juu ya jua hili. Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni tumaini letu, wewe ni Jehova, wewe ni Bwana wa mabwana. Sante Jehova kwa ajili ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM. Sante mwaminifu kwa ajili ya watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Nijalie mtumishi wako katikati ya kunena neno lako ambalo Baba ukawasikilizishe wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Kila mitandao ya adui ambayo Baba inaleta shida katikati ya usikilizaji wangu, Baba, iwe kwenye fikra, ninaharibu hiyo mitandao ya adui Baba, isipate nafasi. Na alika uwepo wako Baba utawale na kumiliki. Wasikilizishe wasikilizaji wangu, wasikilizishe Baba watazamaji wa Ebeneza TV kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na alika moto wako na kuharibu hiyo mitandao Baba, haina nafasi. Kila kamera za adui Baba hazina nafasi. Na alika uwepo wako na nguvu zako na ukuu wako Baba, kupitia jina la Yesu najidhiri kwako kwa jina la Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Somo la leo, mimi ni mwalimu naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga kama alivyonitambulisha tangazaji. Somo la leo ni nguvu ya maombi ukiambatanisha na sadaka ili kujibiwa kibibilia.
Amen.
Somo la leo ni nguvu ya maombi ukiambatanisha na sadaka ili kujibiwa kibibilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kati ya kitu ambacho watu wengi hawajui ni hili somo ambalo liko mahali hapa leo ambalo tunahitaji kujifunza, ni matokeo ya kile ambacho mtu anaenda kutoa sadaka lakini hawezi kusemea chochote, hawezi kuambatanisha na kitu chochote. Mtu anaweza kawa yuko kwenye maombi alafu anatoa sadaka alafu hawezi kusema kwa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sadaka ina kitu kikubwa sana ndani yake ukiambatanisha na maombi, lakini yale maombi ambayo unaomba kwa imani. Kuna maombi ya kuomba tu, unaomba tu saa nyingine vile ambavyo una Roho Mtakatifu, lakini kuna maombi ambayo unataka Mungu ayajibu na uone matokeo ya yale maombi uliyoomba. Ni vyema sana kuambatanisha na sadaka. Kwa hiyo tunataka tuangalie watumishi ambao waliomba maombi alafu wakaambatanisha na sadaka. Alafu pia na wewe uweze kucheki namna gani ambavyo unaomba maombi lakini hayana majibu kwako. Kwa hiyo lazima utambue na ujifunze. Mimi ni mwalimu, ili ujifunze uweze kutoka kwenye hatua hii, kutoka kwenye hatua kwenda hatua nyingine ambayo yenye mafanikio ya kibibilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Matendo ya Mitume 10 ule mstari wa 2. Matendo ya Mitume 10 ule mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. 4, ule mstari wa 4. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu alikuwa anaitwa Kornelio, ambaye ndani yake alikuwa anaomba, alafu pia maana neno la Mungu linasema mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake. Alikuwa anawapa watu wengi sadaka nyingi na kumwambia Mungu daima. Kwa hiyo kuna kitu alichokuwa anamwambia Mungu kwamba daima. Kwa hiyo kile alichomwambia, alichokuwa anaomba, alafu anaambatanisha na zile sadaka ambazo alikuwa anapeleka, anawapa watu wengi, anawapa, maana inaitwa sio ni kitu ambacho alikuwa anagawa, ni kitu ambacho alikuwa anatoa sadaka. Kuna tofauti kati ya kumsaidia mtu na kuna tofauti kati ya kutoa sadaka. Ukishasema sadaka, ina maana inaambatanisha na connection ya mbinguni, inaambatanisha na connection ile ambayo unaitamkia Mungu. Unataka hiyo sadaka ifanye kazi gani? Mungu, hiyo sadaka unaambatanisha na nini? Kwa hiyo Kornelio yeye alikuwa anaomba sadaka, alikuwa anaomba na sadaka. Wakati anaomba na sadaka, kitu ambacho Mungu anaeleza ni kwamba alikuwa anaomba daima. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anaomba kwa Mungu ili anavotoa zile sadaka kwa wajane, anavotoa zile sadaka kwa wahitaji, anavotoa sadaka saa nyingine labda kwa wachungaji, anavotoa sadaka labda sehemu mbalimbali, maana imepanuka zaidi, lakini anasema alimuomba Mungu daima. Ndivyo Matendo 10 ule mstari wa 2 ndivyo inavyoeleza. Kwa hiyo tukitaka tujue Kornelio alikuwa anaomba nini, tukitaka ufahamu maana yake nini juu ya Kornelio, kile alichokuwa anaomba, tutaona kwenye kujibiwa. Kwa hiyo kama huwezi kuona kwenye kujibiwa, ni kwamba utabaki uko hewani, maana kuna kitu ambacho alikuwa anamwambia Mungu. Ndipo ule mstari wa 4, ule mstari wa 4 Matendo 10:4 inasema, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo alichokuwa anaomba unakikuta kwenye mstari wa 4. Kwa maana hiyo alikuwa anaomba ambacho sala zake zimefika mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma ukianza Matendo 10 ule mstari wa kwanza ukamaliza wote, ndipo utafahamu vizuri juu ya huu mstari, juu ya kile ambacho kilichoandikwa pale. Kwa maana hiyo Kornelio ina maana alikuwa anaenda kanisani, lakini alikuwa hajaokoka. Ndipo kwa sababu Mungu yeye ni Mungu ambaye anacheki watu jinsi ambavyo walivyo na anajaribu kutazama namna ambavyo unahitaji kuenenda. Ndiyo maana akasema sadaka zako zimefika mbinguni. Kwa hiyo kama sadaka imefika mbinguni, ni kwamba Kornelio yeye alikuwa anataka uokovu.
Amen.
Kwa hiyo uokovu ndipo ambapo utaupata hapo, jinsi ambavyo ukisoma 10 ule mstari wa kwanza mpaka hadi wa mwisho, utacheki jinsi ambavyo anamtafutia mtu kwamba lazima huyo ngozi ili kwamba aweze akamuongoze sala ya toba ili aweze kuokoka. Kwa hiyo Kornelio alikuwa anatoa zile sadaka, lakini ndani yake alikuwa anatafuta wokovu na akapata majibu. Majibu, malaika wakaja wakamwambia, sala zako yote uliokuwa unaomba, sadaka huku mbinguni zimejaa. Kwa hiyo zinahitaji zifanye kazi yake. Kwa hiyo kazi yake inatakiwa zifanye. Kwa nini? Kwa sababu anatakiwa atafutwe mtu ili aweze kwenda kwa Kornelio ili aweze kumwombea sala ya toba, kwa sababu ndicho alichokuwa anakitafuta na akakipata. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema alikuwa anamuomba Mungu daima.
Kwa hiyo yale aliyokuwa anayaomba ndiyo yanapatikana kwenye mistari hii ambayo namna ambavyo anavyoeleza namna ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kucheki namna ambavyo najaribu ujue kwamba somo ni nguvu ya maombi ukiambatanisha na sadaka, kwa sababu ili uweze kujibiwa. Kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza ukaomba tukaomba alafu hakuna sadaka. Uwe na uhakika kuna matokeo yatatokea machache, kwa sababu ya vile ambavyo sadaka ina kazi yake. Mwingine anaomba tu maombi peke yake akijua kwamba atajibiwa. Mwingine anatoa tu sadaka peke yake akijua tu kwamba atajibiwa, anajishangaa hajibiwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mwingine anaweza kawa anafikiri kwamba labda Mungu anaweza kuhongwa kwa sadaka. Kuna watu wengine wao wakijua kwamba Mungu anaweza kuhongwa kwa sadaka ndipo ajibu. Mungu anajaribu, Mungu anacheki namna ambavyo unaomba nini nini alafu umeambatanisha na nini. Ndio maana Kornelio alikuwa hajaokoka, lakini kwenye sadaka yake aliyokuwa anagawa wahitaji, aliyokuwa anagawa kwa watu wengi, anatoa ile sadaka, imempa uokovu na akamjua Mungu. Kwa hiyo ikabidi Biblia mbinguni ikasema tayari huku sadaka zako zimefika mbinguni, zimejaa. Kwa maana hiyo kwamba kile ulichokuwa unaomba kimetoka. Kimetoka kwenye nini? Kwa sababu hawajaeleza. Maana nasema maombi yako na sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni, na huku mbinguni kumejaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kujua namna ambavyo ilivyo, utapata namna ambavyo utajua kuelewa zaidi, kwa sababu Mungu yeye ni Alfa, Mungu yeye ni Omega. Kwa hiyo unavyoomba, tunataka tuangalie watu kadhaa wa kadhaa ambao wameomba, umeona wakiambatanisha na sadaka. Kwa hiyo Kornelio aliambatanisha na sadaka yake ili aweze kuokoka, ili aweze kukaa kuzaliwa upya kwenye azaliwe upya, ina maana apate maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kila mmoja anaenda kanisani ameokoka. Si kila mmoja anayetoa sadaka ameokoka. Hapana. Kornelio, Biblia inasema ni mchaji wa Mungu, lakini alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo ametoa zile sadaka, amepata uokovu. Mwingine hawezi kunielewa vizuri. Mwanzo 18 ule mstari wa 7. Mwanzo 18 ule mstari wa 7. Unahitaji kujua namna ambavyo ilivyo. Ibrahimu akapiga mbiu kwenda kundini, akaleta ndama na ng'ombe ili laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akawaamrisha wale wafanyakazi wake, akaenda kuchukua ndama laini kwa sababu ya kile ambacho ameona wageni, kwa sababu wageni alikuwa Yesu yuko katikati yao, lakini na malaika wawili. Wao walikuwa wanaenda kutoa, wao walikuwa wanaenda kuchoma Sodoma na Gomora. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ukianza Mwanzo 18 usome yote Mwanzo 18 ndipo utakapojua vyema, lakini mimi naanzia na mstari wa 7, lakini pia nitasoma na mstari mwingine hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati ametoa sadaka akasema ile, akachukua ng'ombe laini. Kumbuka Ibrahim alikuwa hamfahamu waliokuja, watu watatu wamekuja kwenye malango yake, lakini hawafahamu. Lakini Ibrahim aliguswa kutoa sadaka ya ng'ombe laini, ng'ombe mzuri, ambaye akawaambia wale wa kuandaa, akawaambia andaeni chapuchapu watu wale, na akawaletea na maji ili wanawe. Katikati yake walikuwa malaika wawili, alafu akawepo na Yesu katikati yao, Bwana ambaye ndiye Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wale watu walivyokula chakula, alafu tena wakala, wako watatu wakala chakula, alafu walivyokula chakula wakanawa, alafu wakatoka pale.
Wanavotoka pale, Ibrahimu anamsindikiza, anawasindikiza wengine wawili, malaika wawili wakatangulia kwenda Sodoma na Gomora. Wakati wao wanaendelea kupiga stori namna ambavyo ilivyo, wanaendelea kupiga stori na Yesu na Bwana. Sasa wakati pamefika sasa mahali, kwa sababu wale wameshakula, ni sadaka inanena, ni sadaka inatenda kazi ile aliyotoa Ibrahim ya ndama laini mzuri. Wakati wanaondoka, ndipo wale malaika hawakusema wakati wanakula, hawakusema wakati wana labda wanapiga stori wakati wananawa, lakini walisema wakati wamekula chakula wamemaliza, ndipo ambapo wanaondoka. Wakati anawasindikiza wale wageni, ndipo wageni wakamwambia hapana. Jambo la kwanza, kwa sababu ametoa sadaka, jambo la kwanza wakamwambia, yuko wapi mke wako? Ibrahim akasema yuko jikoni, na akaeleza namna ambavyo ilivyo, akawambia muda kama huu mwakani atapata mtoto, na ni nguvu ya sadaka. Na Ibrahimu akaona kuna shida namna ambavyo hao watu imekuweje, ni wageni, alafu pia mama amezeka, ni Sara amezeka, lakini pia na yeye ni mzee. Akaambia muda kama huu atapata mtoto. Wakati amemwambia muda kama huu atapata mtoto, cheki kitu kilichotokea. Yule akamwambia hapana. Kwanza Sara alikuwa jikoni na akacheka, kwa sababu akasema sasa haya, hawa watu wamekula nyama, wamekula chakula, kwa hiyo wanajaribu kutufurahisha vile walivyokula. Ndivyo naamini, ndivyo ilikuwa akili ya mawazo ya yule, maana alicheka kicheko ambacho kwamba hiki ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu wale wakamwambia, kwani kuna jambo gani gumu Mungu asiloliweza? Kwa hiyo wakamwambia, mbona unacheka? Akasema sijacheka. Kwa nini? Ni nguvu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati wanaendelea, wako pale wamekaa, wanaendelea wanatembea, ndipo wakamwacha Sara, wanatembea, yule wale wawili wameondoka. Wakati inakuja jambo la pili ambalo anatendewa Ibrahim, akamwambia hapa kuna haja ya kumficha Ibrahim. 17 Mwanzo 18 ule mstari wa 17. Wakaamua kusema kweli na kufunguka, lakini ndani ya sadaka. Akamwambia, neno la Mungu linasema, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Nimfiche Ibrahim jambo ninaloenda kulifanya? Huyo ni Bwana amebaki peke yake na Ibrahim. Akamwambia ni ngumu, hatuwezi kumficha, lazima nimwambie, lakini wale wametangulia. Ndipo Ibrahim akamwambia ninaenda kuchoma. Ndipo yule Yesu akamwambia ninaenda kuchoma. Anaambiwa Ibrahim kwamba naenda Sodoma na Gomora, naenda kuchoma. Tumeshatumwa na Mungu kwenda kuchoma hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati wamefika pale, Ibrahim akamwambia, unaenda kufanya nini? Kwa sababu kuna ndugu yake alikuwepo kule. Wakati yupo Ibrahim kabidi aanze kujitetea, kwa sababu akajua ikichomwa Sodoma na Gomora ina maana ni kwamba na ndugu yake naye atakufa kule. Kwa hiyo akaanza kujitetea. Lakini nini? Ni nguvu ya sadaka. Anajibiwa, amepewa, ametoa sadaka hapo hapo na anajibiwa hapo hapo. Kwa nini? Akamwambia sasa ninaenda kuchoma, ndivyo ambavyo tulivyopewa. Na Ibrahim akaanza kujitetea kwa jinsi ambavyo ilivyo, akawa anamtetea ndugu yake na anatetea jinsi ambavyo ilivyo. Akasema, we Bwana, kama watapatikana 40 wenye haki mtachoma nchi? Wale wakamwambia hatuchomi. Akawa anashuka wakiwa 30, akasema hatuchomi. Akasema wakiwa, akashuka wakiwa sijui 15, akasema hatuchomi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akasema basi niseme tu hili, usinichukie namna ambavyo nakuchosha. Akamwambia hapo ni nguvu ya sadaka. Akamwambia basi nisikuchoshe, nitasema tu hii, wakiwa 5, akaambia sitachoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema sitachoma. Wakasema basi, wakaondoka.
Ibrahim wale Bwana kaondoka. Alipofika kule Ibrahim ageuze pale wametoka kuongea, ageuze macho yake, akakuta kule hali mbaya, mji wote umeungua, lakini ndugu yake akapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kucheki namna ambavyo unafikiri vipi juu ya habari ya sadaka. Kama unaomba maombi ambayo huwezi kuambatanisha na sadaka, ni kwamba ndani yako haiwezi kuleta matokeo, kwa sababu matokeo yanakuja ambapo vimeungana maombi unayoomba umeambatanisha na sadaka. Kama Kornelio alijibiwa maombi ambayo alikuwa bado hamjui Mungu, alikuwa bado hajaokoka, lakini kupitia sadaka zile ambazo alikuwa naomba akajibiwa. Ibrahim kile ambacho alikaribisha wageni wale watatu, ghafla akapata kile ambacho wanaenda kukifanya Sodoma na Gomora.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani ambalo wewe unaomba alafu Mungu hajibu?
Amen.
Ni jambo gani ambalo unaomba lakini Mungu hajibu? Najaribu kwenda ili ujue namna ambavyo ilivyo. Hakuna sadaka ambayo mimi ninatoa sisemei neno, siambatanishi na kile ambacho ninataka Mungu afanye. Hakuna sadaka. La si hivyo, kama unatoa tu sadaka, unatoa tu sadaka, unatoa tu sadaka, uwe na uhakika huwezi kujibiwa, kwa sababu sadaka inaambatana na yale maombi unayoyaomba. Kama unatoa tu sadaka lakini hausemei kitu wala hauombei kitu, ina maana uwe na uhakika haiwezi kukuletea matokeo, kwa sababu ndani yake yanategemea kipi, wapi nisimamie, wapi nikae, ili niweze kuleta matokeo ya kile ambacho huyu mtu anachoomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini kama unaenda tu unatoa tu, unaenda tu unatoa tu, huwezi kujibiwa, kwa sababu unahitaji kujua nguvu ya maombi kuambatana na sadaka ili kujibiwa kibibilia, kwa sababu kuna matokeo ya kile ambacho unahitaji kujibiwa, kwa sababu ni haki yako. Omba maombi, ambatanisha na sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Wafalme wa Kwanza 3 ule mstari wa 4. Wafalme wa Kwanza 3 ule mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndiko mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketeza juu ya madhabahu ili na huko Gibeoni. Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba utakalo nikupe. Kwa hiyo Gideoni, huyu Sulemani, yeye alienda kwenye mlima Giboa kwenda kuomba na akaleta na sadaka. Maana neno la Mungu linasema alileta sadaka ambayo ilikuwa ni maelfu. Alileta, akatoa sadaka 1000 za kuteketeza juu ya madhabahu. Lakini alichokuwa naomba ambacho ndicho unachokuja kukikuta kwenye kile ambacho kwenye mstari wa 5. Kwa hiyo alivyoomba ni kwamba Mungu, ina maana akaomba yeye kwamba ndani yake awe na matokeo ya kutawala kwenye nchi yao, ambaye Sulemani alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo wakati amefika ndipo ambapo akaomba awe na hekima namna ya kutawala kwenye ile nchi ya Israeli. Ambacho kikatokea kwa jinsi ambavyo ilivyo ni kwamba akamwambia Mungu, akamwambia Sulemani, kwa hiyo kwa jinsi ambavyo umeomba, akamwambia kuanzia sasa, kwa sababu alitoa sadaka 1000. Hiyo ni kale, ni muda mrefu, miaka 2000 na kitu iliyopita, akatoa sadaka maelfu. Kwa hiyo akamwambia kama unachoomba, kwa sababu maombi yale aliambatanisha na sadaka. Wakati ameambatanisha na sadaka, kwa hiyo kile ambacho kilitokea ikabidi Mungu ajibu. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 3 ule mstari wa Wa kwanza, anza na wa kwanza, maliza wote, ili uweze kujua vizuri juu ya habari hii. Lakini ambacho kilitokea ni kwamba Mungu akamwambia, kwa sababu hukuomba ni waue adui zako, kwa sababu hukuomba vibaya. Sasa akamwambia Sulemani, akamwambia nitakupa hekima ambayo duniani hata kuwepo mtu mwenye hekima kama wewe, kuanzia toka dunia inaanza mpaka inaisha dunia. Yani kwa hiyo mpaka sasa hakuna mtu mwenye hekima ambaye anaweza kufikisha kama ya Sulemani. Na akamwambia nimekupa wewe, haitakuwepo. Ukisoma hapo ukicheki, lakini chanzo chake ilikuwa ni sadaka ambayo imeambatanisha na yale maombi. Alafu akamwambia, alafu nitakupa, utakuwa tajiri, utakuwa tajiri toka dunia inaanza, hatapatikana mtu tajiri kama wewe, kwa sababu toka dunia imeanza na toka dunia inaisha ni kwamba hawezi kupatikana mtu tajiri kama Sulemani. Akamwambia nimekupa. Kwa hiyo akapewa. Kwa nini? Chanzo chake ni kwa sababu aliomba akaambatanisha na yale maombi, ndiyo yakaleta matokeo ya kile unachoona, ya kile unachoona ninasoma mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kujua na kufahamu maana yake nini juu ya maombi ukiambatanisha na sadaka. Lakini kama huwezi kuambatanisha maombi na sadaka, ni kwamba hakuna kitu kinachoendelea. Unakuta hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ina kazi yake na maombi yana kazi yake. Ni kama vinatembea pacha, ni kama samaki na maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama samaki na maji unahitaji kujua, lakini ucheki kitu kingine ambacho Wafalme wa Kwanza ule 18 ule mstari wa 36 na 38 na 39, neno la Mungu linasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na kuwa nimefanya mambo hayo kwa neno lako. 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, akayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. 39. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiwe Mungu. Kwa nini? Huyu Eliya alitoa sadaka. Kwa ile sadaka ikaleta matokeo ya majibu ambayo unayoyaona hapa, kwa sababu ikajibu, na ilivyojibu alivyotoa ile sadaka 36, lakini 38 anadhihirisha jinsi ambavyo anamwambia Mungu na idhihirike kwa hawa watu, na ikadhihirika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kukupa kile ambacho unahitaji kujua. Kwa nini? Kwa sababu ambatanisha na sadaka. Ukicheki, ukisoma hiyo Wafalme 18 ule mstari wa 20 na 20 mpaka ukamaliza wote, utajua namna ambavyo nguvu ya kuambatanisha na maombi. Akasema Mungu na ijulikane, maana wale bahari haikujulikana na Mungu wao alishindwa kujibu, lakini Mungu wa Eliya alijibu, ambaye aliambatanisha na sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unahitaji kujua na unahitaji kufahamu namna ambavyo ilivyo. Namba yangu ya simu, unahitaji maswali, unahitaji kunipigia simu, unahitaji kuandika message, 0753 697 281, 0753 697 281. Mwaminifu tumaini langu, mfalme mwema, na kuinua na kukubariki mtakatifu. Wawezeshe wasikilizaji wangu na watazamaji wangu wa Ebeneza TV, ili Baba waweze kupata kile ambacho kuambatanisha na sadaka na maombi yao, ili yaweze kuleta matokeo. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi, nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu.
Amen.
Amen. Ni washukuru sana, muda wetu umetuishia kabisa kabisa.
Amen.
Ebeneza, hamna hata nyongeza.
Amen.
Mimi niwatakie safari njema na mfike nyumbani salama.
Amina.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.